Assalamu alaikum, children.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Now, children,
Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alladhi manna alayna bi ni'mati al-Islam wa awjaba alayna ta'alluma ma nahtajuhu min al-ahkam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi al-kiram. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Rabb as-samawati wa Rabb al-ard wa Rabb al-arsh al-azim. Rabbana wa Rabb kulli shay, khaliqul habbi wan nawa wa munzil at-taurati wal injil wal Quran, anta akhidhun bi nasiyati. Anta al-awwal falaysa qablaka shay, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay, wa anta adh-dhahir falaysa fawqaka shay, wa anta al-batin falaysa dunaka shay. Ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah, kama qala Allah ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na baada ya kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu anifanyie kazi hii iwe nyepesi, aniondolee kitanzi katika ulimi wangu, ili nyinyi waumini wenzangu mpate kuelewa yale machache atakayonijalia kuyawakilisha leo. Kama tulivyoendelea kuambiwa hapa, Ramadhani inaelekea kutuacha kwa mwaka huu. Ramadhani hii inayoondoka imekuja kwa ajili ya kutufanya tuwe Waislamu wazuri. Ni matarajio yetu basi Ramadhani ikiondoka itatuacha tukiwa Waislamu tulioimarika zaidi kwa takwa. Kwa hiyo mimi nitahama na kuendelea kuiadhimisha Qur'ani tukufu na ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambavyo vyote viwili vilifanyika ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, kwa sababu shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio ambao Qur'ani ilishushwa ndani yake, na tunakumbushana tukio la kushuka kwa Qur'ani ni tukio kubwa la kutuletea mwongozo wetu wa kimaisha, lakini vile vile kushuka kwa Qur'ani ndio kumetuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi wa umma. Kwa hiyo turudi katika Qur'ani, inatueleza nini kuhusu huu Uislamu ambao Ramadhani itatuacha nao. Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allah alislam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu. Wa man yabtaghi ghaira alislam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, yoyote atakayetaka usiokuwa Uislamu kuwa ndio dini yake, hilo halitakubaliwa kwake, na yeye akhira atakuwa ni mwenye kupata hasara. Tunaanzia pale, niuzungumzie huu Uislamu ambao tunatakiwa tubaki nao hata baada ya kuondoka Ramadhani. Tukumbushane kidogo katika surati Rum ambayo ni sura ya 30 aya ya 30, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa, Fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqi llah dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Basi wewe uelekeze uso wako katika dini. Dini gani hiyo tulioambiwa inna dina inda Allah al-Islam? Manake weka focus hapa. Hanifan, hali ya kujiigamiza kwenye kheri na sio kwenye shari, kwenye haki na sio kwenye batili, kwenye halali na sio kwenye haramu. Hiyo ndio unakuwa hanifa. Dini hii Mwenyezi Mungu anasema ndiyo umbile alilowaumbia watu. Binadamu, watu wameumbwa kufuata umbile la dini hii. Maana yake maumbile yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanaenda vile alivyotaka yeye. Kila kitu alichokiumba Allah amekipa fitra, na hicho kitu kitake kisitake kitafuata fitra. Na Uislamu ukaambiwa ndio dini ya fitra, maana yake ndio dini ya nature. Ukienda au ukiishi kinyume na Uislamu, maana yake umekwenda kinyume na maumbile, unaishi kinyume na maumbile. Fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqi Allah. Huwezi ukakuta mabadiliko katika viumbe wa Allah mpaka atake yeye mwenyewe. Alipoumba kiumbe chake ndio kitakuwa hivyo hivyo. Nguruwe ataendelea kuwa nguruwe maisha yake yote. Nyani atakuwa nyani na tabia za kinyani maisha yake yote. Kunguni atakuwa kunguni, paka atakuwa paka, na wewe binadamu unatakiwa uwe binadamu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyokaa sawa sawa. Hapa mwisho hapa ndio napigia mstari Mwenyezi Mungu anaposema walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Watu wengi hawajui hilo. Watu wengi hao sisi hatumo. Ndio hapa tunataka tuwekane sawa leo, tuangalie Uislamu wetu baada ya Ramadhani kutuacha. Katika surati Ali Imran Mwenyezi Mungu anasema afa ghaira dini llahi yabghun, hivi hao watu vipi wanataka dini isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Walahu aslama man fi samawati wal ardi, na kwake vimesalimu amri vilivyoko mbinguni na ardhini. Wamesalimu amri walioko mbinguni na ardhini. Kusalimu amri ndio Uislamu. Mtu akikuuliza Uislamu ni nini, maana yake kusalimu amri. Amri ya nani? Ya Allah. Kuna tafsiri nyingi za kuzunguka. Watu wengine akili zao hazitaki mzunguko, mwambie kusalimu amri ni kutii amri za Allah. Uislamu ni kusalimu amri, kuendana na anayopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, simple. Sasa huku kusalimu amri, Mwenyezi Mungu anatuambia vilivyoko mbinguni na ardhini vinasalimu amri, tawan, kwa kutii, wa karhan, na kwa kulazimishwa. Kwa hiyo kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba kuna kusalimu amri kwa aina mbili, tawan, kwa kutii, wa karhan, na kwa nguvu. Unataka hutaki, utasalimu amri. Kwa kuna Uislamu ule wa imma shakiran wa imma kafura. Umepewa free will, chagua ufuate ya Mwenyezi Mungu au yakatae. Fata ya Mwenyezi Mungu ni kuweke peponi, kataa ya Mwenyezi Mungu uende motoni. Hapo unatumia akili. Alafu kuna ule Uislamu karhan wa nguvu, huo hata mtu aseme mimi sio Muislamu, anao tu huo, anataka atake atasalimu. Uislamu ule wa nguvu haulipwi, hauna malipo, utasalimu amri tu. Leo nataka nikumbushie Uislamu ule wa nguvu na huu wa hiari, ili tuwekane sawa. Siku zote huwa natilia msisitizo na sichoki kurudia maneno haya ili watu yawakae. Ukitaka kujua Uislamu wa nguvu, Utaujua katika silsilatul hayati. Lakini kabla sijaelezea silsilatul hayati, life chain, mlolongo wa maisha ya binadamu, na kazia hutuba yangu ya Ijumaa iliyopita tulijibu maswali matano hapa ya kifalsafa. Kwa hiyo inakuwa kama mwendelezo ili tuwekane sawa hapa. Lakini ujue Uislamu ulianza na kuumbwa kwa binadamu. Mtu akwambia Uislamu ulianza lini? Uislamu ulianza na kuumbwa kiumbe cha kwanza, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innama amruhu, hakika amri yake, idha arada shay'an, anapotaka kitu kiwe, an yakula lahu, anakiambiwa kun fayakun, kuwa kinakuwa. Hiyo ndio amri ya kwanza, hakuna kilichopinga. Yaani Mwenyezi Mungu akiambia kitu kuwa alafu kipinge, akwambie wewe kuwa alafu mwambie siwi, sasa haiwezekani. Hapa ndipo unaona ule Uislamu wa lazima, vitu vyote vilisalimu amri kwa lazima, karhan, vinataka visitake. Na ndio binadamu naye ana Uislamu huwa lazima, hata ajiite kafiri, ana Uislamu wa lazima ambao hauna malipo. Silsilatul hayati, chora timeline maisha yako haya, alafu tukitoka hapo useme sadakallahu alazim au kinyume chake. Mungu anasema kweli au anadanganya? Weka 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, tupite hapo. Hizi hatua 10 Mwenyezi Mungu ndio anatukumbusha, tunazipitia. Changanya na maswali yangu matano ya kifalsafa ya Ijumaa iliyopita, alafu angalia silsilatul hayati, life chain, na Qur'ani ndio itupe majibu kama kawaida. Unaanzia 0 unakwenda 1 2 3 4 mpaka 10. Tuanze na 0. Allah anasema hal ata ala al-insan hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hakika kilipita kipindi kirefu katika dahari, katika zama, kipindi ambacho binadamu alikuwa si kitu hata chenye kutajwa. Hamna atakaye kataa hapa kwamba miaka imepita mingi sana, wewe ulikuwa haupo, hata kutajwa hautajwi, ulikuwa absolutely nothing. Hilo hamna analolipinga, weka tiki tu hapo. Mungu anasema kweli, ulikuwa haupo. Tunaenda namba 1. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, basi mwanadamu angalia ameumbwa kutokana na nini? Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kutokana na maji yanayotoka kwa kuchupa. Yakhruju min baini sulbi wataraibi, maji hayo yanatoka katikati ya mgongo na mifupa ya kifua. Maji hayo maji gani? Sio maji kama yale unayokunywa. Maji hayo maji gani? Maji hayo maji ya uzazi tunaita semen, manii. Kataa, hujatokana na manii wewe. Hal sadaqa Allahu alazim? Je, Mwenyezi Mungu hapa anasema kweli? Wewe weka tutiki hapo. Sadaqa Allahu alazim. Umetokana na manii, ndio mwanzo wako kutoka 0 1 manii. Halafu thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kutoka huko kwenye manii tukamjalia akawa kambegu ka uzazi kaliko kwenda kukaa mahala makini sana. Angalia hatua ya kwanza na ya pili ya manii na kambegu ka sperm. Wataalamu ukiwafuata na wengine wako hapa, sisi tunaosimama hapa huwa tunazungumza saa nyingine mambo ya watu wenyewe, wataalamu wako hapa. Kama kuna daktari muulize, wanatuambia lile tone moja la manii la mtu mwenye afya lina mbegu karibu milioni 6, vile visperm vimbegu vile milioni 6 vinapotolewa vinatoka kwa kuruka, tena kwa msisimko. Msisimko ule ndio kila mmoja anataka yatoke tu. Basi amri ya la takrabu zina imekuwa ngumu. Bwana, la takrabu zina, mtu ukimkamata huku katokea huku, ukimshika huku katokea huku, kama vijana basi vurugu, umemkosa hapa huyo bafuni, sabuni hazikai. La takrabu zina. Kama ingekuwa yanatoka yanauma kama jipu, maana jipu nao linaruka. Sasa yale maji yalikuwa yanatoka yanauma kama jipu, Hapa tusingezaliwa, nani anataka maumivu? Lakini kwa sababu raha Mwenyezi Mungu kaijalia, alafu akwambia raha hii basi tafuta mke upate vizuri, nisikuadhibu. Hutaki, upo tu hoya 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 hoya, yanatoka yale kwa msisimko, yanaruka, yanapoingia mpaka yafike kwenye karari makini, ni bahati. Fikiria, yanatoka pale yanakwenda yanapungua. Wale jamaa milioni 6 waliokuwa mle ndani wanaogelea wanapungua, yanapata upenyo, wengine washakufa huku hawana mbio, wamezidiwa kuingia kwenye ile njia pale. Wanaofika mpaka wanalikurubia yai wanabaki wachache, alafu hao ndio wanagombania kuingia tu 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 tu. Kila mtu akitaka kuingia anagonga anagonga anagonga, mmoja akipata nafasi chubwi, yai linafunga, wengine wanafanya tawafu huko nje yao wanakufa zao. Yule aliyefanya chubwi ndio mimi na wewe. Hata kama ni bingo, wewe una bahati gani? Kati ya milioni 6 ukaja wewe, alafu yani Mungu akuchague wewe, ingia ili uje ucheze singeli. Ndio maajabu hayo. Yaani mtu yule nani? Yaani identity yake yule, yule mcheza singeli, yule si mwimbaji. Yu. Yaani anakupa na yu kama zombie fulani. Yule naye yule hivi. Ndio identity yako. Kumbuka swali langu lile uko hapa, kwa nini tuko hapa duniani? Kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unganisha hapa. Umepata bahati umeingia pale. Hukupata bahati ya baba akitwa mchunga akenda akakumwaga sehemu nyingine, akenda akakumwaga labda chooni, akakuvalia mpira ili usiende tu fi karari makini, kote huko chupuchupu unapita wewe huyo huyo, na bado hujakaa maji yale ya kukaa kwa mtu ambaye aliota. Maana kuna wengine wanaota alafu yanatoka. Hamadi Hamadi ameangukia kwenye godoro, ungekuwa mtu fi karari makini. Kuzaliwa bahati, kufa lazima, na bahati hii lazima uende ukaijibu. Hatua ya pili, nutfa. Thumma khalaqna nutfata alaqa. Mungu anakugeuza geuza sisi ile nutfa kambegu tukakageuza kakawa tone la damu. Ukishaona tone la damu ujue kuna uhai hapo. Wajichanganye, kachukua yai la kuku, kisha lalia wiki mbili, unajifanya unataka omelette. Ukipasua hivi pa unakuta tone la damu, aya, limeharibika. Kumbe umeliharibu wewe. Wenyewe alikuwa anataka atengeneze kuku, basi na wewe unakuwa hivyo hivyo, katone ka damu, uhai upo hapo. Thumma khalaqna al-alaqata mudgha, hatua ya nne. Kisha kale katone la damu tunageuza kanakuwa pande la nyama, linyama nyama linaning'inia kama ruba hivi. Fakhalaqna almudghata idhaman, kisha lile almudgha, lipande la nyama linageuzwa linakuwa mifupa. Fakasawna alidhama lahma, hatua ya sita. Kisha ile mifupa tukaivisha nyama. Mungu anakuambia alivyokuwa anakutengeneza tumboni, nyama zinakuja nje. Binadamu anakuwa exoskeletal au endoskeletal, yeye anakuwa endoskeletal, yani mifupa iko ndani. Kuna viumbe wengine ni exoskeletal, yani mifupa iko nje, nyama ndani. Ukiniuliza nani, kamwangalie konokono au kobe, wewe uko ndani. Sasa wewe fanya tu mazoezi six pack, ni Mwenyezi Mungu ndio kakupa hizo nyama, na ukiwa mnene zaidi ndio wadudu watafaidi zaidi. Maana sisi wengine sasa kama mimi hapa nazipo, maana hata wadudu wenyewe watasema kumekuja kitu gani huku sasa. Lakini wewe sasa ndio minyama ile watafaidi kweli kweli, nenepa tu shehe. Kwa hiyo sasa hatua sita hizo zimepita. Thumma ansha'nahu khalqan akhara, kisha tukamfanya akawa kiumbe mwingine kabisa, sura nyingine. Huko ndani ya tumbo la mama una sura ya binadamu, umekaa umejikunja namna hii. Sasa hivi kuna vifaa watu wanakumulika ndani, wanakuona kile kijamaa kimejikunja hivi, mbichwa mkubwa kinasubiri kutoka. Anaposema khalqan akhara, umbile nyingine, manake huku ulikuwa kenge si kenge, mjusi si mjusi, lakini umebadilika mpaka umekuwa binadamu, alafu wala hujitambui. Na hapo ndio unatakiwa umuelewe. Allah anakukumbusha hizi hatua ili muelewe, manake mikafiri ukiliambia kuna Mungu asema mimi simtambui Mungu, mimi namtambua baba yangu tu.
Yapo makafiri tunajibizana nayo, mi baba yangu ndio alionzaa, kwa hiyo yeye ndiye anamtambua. Sasa unamuuliza wewe, baba yako alipokuzaa kwanza alijua kama unakuja? Yeye kachukua mwanamke wake huko, kajua ni starehe tu. Alisema na waitu kumzaa fulani, na waitu, alisema hivyo. Huyo mamako mwenyewe alipopata mimba, si ajabu alipanic, yashaharibika huku mambo yashaharibika. Kitu gani? Wao walikuwa wanajua starehe, hata hawajui huko ndani kunaendelea kitu gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kutusomea aya hizi. Watu leo wenye akili wanajiuliza, Mtume alijuaje ndani ya tumbo la mwanamke hizi hatua zinapitia, tena ziko accurate? Ukiuliza wanasayansi wanakuambia ni sahihi, sahihi kabisa. Karne ya 7 hamna darubini, hamna ultrasound, alijuaje huyu Muhammad huyu? Haiwezekani haya maneno haya ya kwake, alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Watu wanakuambia Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Haya maneno ni ya yule aliyetuumba sisi, ndio anakuja kwa mtu asiyejua kusoma maneno ya kitaalamu hivi, alafu bado hutaki kutumia akili kumwelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unakuwa mtoto. Hizo ni hatua 7 za mwendo kasi, hatua 7 za mwendo kasi. Ndani ya miezi 9 ushageuzwa geuzwa, wala hujitambui, unageuzwa geuzwa. Sasa hapo uko ndani ya tumbo unaona raha kama samaki ndani ya maji. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alquran fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات. Kati ya khutba mbili msamaha unakubalika sana. Tunaambiwa tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu katikati ya hizi khutba mbili. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Hatua ya 8, thumma sabila yasara, kisha tukamrahisishia njia ya kutoka kule tumboni kuja duniani. Njia ukarahisishiwa. Sehemu iliyopenya ukiambiwa ulipenya kutoka hapa wala uamini na mbito huo, lakini umepenya. Thumma sabila yasara, lakini sabila yasara ni wewe. Mamako ilikuwa kizungumkuti, mwanamke anapata shida wakati hiki kijamaa kinatoka huku, kamata huku, kamata kule, uchungu unakuja, kama unataka kuja unaachia, anabaki yeye ui ah, alafu anapiga story, jamani, kule nyumbani mmeacha madume yamekaa vizuri, ai ui ah, anahangaika, jasho linamtoka mpaka sasa sijui sentimita zinakwenda vipi. Haya, sukuma mama, nasukuma jamani, sukuma, napushi napushi. Wenye imani zao la ilaha illallah Muhammad rasulullah, subhanallah la ilaha illallah. Wale wasiojua Mwenyezi Mungu ndio hapo unatajwa jina, we Asumani, we unaniua huko Asumani yee, mnatajwa huko wenyewe hampo, mnasubiri tu pewe taarifa, mtoto gani uko kiume? Nimepata mrithi. Unaona raha wakati huku mama anateseka. Ndio maana tunaambiwa bwana, wal arhama, katika vitu vya kutii. Hii inasomwa katika kila ndoa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, mtiini Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu. Alafu hapa Mungu akasema wal arhama, na matumbo ya uzazi. Angekwambia umtii mwanamke ungesema mwanamke mwenyewe mbona sura yake iko hivi? Hakukaa kutiwatiwa na sura kama kitu gani, lakini kataja al arhama. Unajua tumbo la uzazi analo kila mwanamke. Ukimwona mwanamke ujue hiyo ni rahma, huyu atakuja kuwa mama wa mtu fulani, na tumbo lake ni kiwanda kitakatifu ambacho binadamu ndio anatengenezwa huko. Laiti watu wangekuwa wanajua hili, wanawake wanaolewa wala wasingepata shida, pamoja na visa vyao. Unaangalia rahma, uangalie sura wala uangalie nini. Thumma sabila yasara, unatoka mwanamume. Thumma yukhrijukum tifla, kisha anawatoeni kama vitoto vichanga. Hatua ya 8 unakuja kama tifla, katoto kachanga. Ukitoka tu, kitu cha kwanza unakuta mambo ya ajabu, joto si joto, baridi si baridi, harufu za ajabu hivi vivi. Basi unakaa niko wapi huko? Sasa wengi wanalia wa Ukianza kulia watu pembezoni wanashangilia, kalia kalia. Bwana, usipolia uchuro. Wanaanza kuuliza daktari, vipi kajamaa, mbona akajalia hatujakasikia? Sasa hebu kaleteni hapa. Anakuweka akikurusha hivi mikono yake. Kumbe kanajua kuna kuanguka, kanashtuka kabisa. Mikono hivi. Anamwambia huyu mzima hala hana wasiwasi. Hajalia, lakini anamwambia nyie, si kila mtu analia, mengine sugu. Mtoto mwingine sugu tu hapo linalia kimya kimya hapo. Ndio hilo ukitaka kulirekebisha wao huku nje limeshakuwa kubwa, unalirekebisha unachapa linakuja. Lilianza usugu tangu kule. Haya, unazaliwa hapo unalia. Ndio pale mshairi mmoja akasema, ya ibna Adama waladatka ummuka bakian wannasu haulaka yadhahakuna surura. E mwanadamu, mama yako amekuzaa ukiwa unalia wakati watu pembezoni mwako wanacheka kwa furaha. Fahrasa ala amalin takunu idha bakau fi yaumi mautika dhahika masrura. Basi tengeneza amali zako ili iwe siku ya mauti yako wao wakiwa wanalia, wewe unacheka. Wakati unazaliwa wao wanalia, wao wanacheka, wewe unalia. Sasa pindua kibao, wakati wao wanalia wewe unacheka, unategemea huku unaenda kukutaona. Lakini wengi tutalia mara mbili sasa. Kuzaliwa unalia, kufa unalia. Sasa nzuri kwako lipi? Tengeneza amali zako. Mtoto huyu anazaliwa na kila aina ya ulemavu. Mwangalia mtoto mchanga, kiwete wewe, kiziwi wewe, bubu wewe, kipofu, ulemavu wote unao, kibogoyo, meno una. Na kwa nini Mungu akakunyima meno? Kwa sababu utanyonya. Anatujua jamaa hii likianza kunyonya, likishashiba chuchu linageuza bigijani. Kwa hiyo nyima meno liwe na mafizi, liwe linajua kunyonya. Licha ya kuwa huna meno na akili pia hamna, mwehu wa 100%. Unabebwa bebwa tu. Wakizaliwa watoto wawili unaambiwa huyu mtoto ana siku moja na huyu ana siku moja, mmoja wa binadamu mwingine wa mbuzi, wachukue waweke sehemu, weka matakataka, washa moto, alafu ujiulize mtoto gani atakimbia? Mtoto gani atakimbia kwa mbuzi? Wewe utabaki unajinyanyia tu hapo, miguu unapiga hapo. Khalaqna al-insana dhaifa, khuliqa al-insana dhaifa, binadamu ameumbwa dhaifu, basi tu kiburi. Haya, Mwenyezi Mungu anakujalia. Mama anaambiwa yule yule aliyeteseka akawa analia, huyo yule anakuwa na mahaba na wewe, na anaambiwa mnyonyeshe huyu miaka miwili. Uislamu unatuambia tunyonye miaka miwili, lakini sasa hivi maendeleo, mtoto ananyonyeshwa miezi mitatu, mama anafanya kazi, sekretari analipwa 300,000. Hivi wewe mwanamume umeshindwa kumwambia mke wako nalipwa 300,000 huko, kaa hapa nakupa 600,000, mnyonyeshe mtoto wangu mpaka walize. Wewe ukubali tu. Haya, anaenda huko ananyonyesha kompyuta, kitoto huko, alafu ukimuuliza umeacha na nani? Yaani nimemwacha na house girl. Kumbe mtoto mwenzake ni mwanamke akiwa mdogo, anatoka mwanamke anakuja mwanamke. Kwa nini usiache house boy? Oh. Sasa huyu mwanamke unayemwacha ana nyonyo, mwenye nyonyo ameenda kunyonyesha kompyuta. Kitoto kinaanza kunyonyeshwa maziwa ya ng'ombe. Ndio mitoto ya sasa hivi haifundishiki, ukilifundisha halielewi. Kumbe maskini hajanyonya. Ukimwita wewe, oh, anaitikia king'ombe ng'ombe hivi, kumbe hajanyonya tu. Wewe ukishaishi kinyume na Uislamu unaishi kinyume na maumbile. Alhamdulillah, mimi nimesimuliwa kwamba nilinyonya. Namshukuru Allah, nilinyonya bwana. Karibu yaani naenda kucheza chandimu tititi, alafu narudi mama nyonyo. Nasema alhamdulillah. Kwa hiyo hapa ndio tunakuwa wakubwa sasa, tunakwenda katika hatua ya 9. Thumma litablughu ashuddakum, mkishatoka kwenye utoto uchanga unakwenda kwenye ashudda. Maziwa yameshakuponyesha, yameondoa ulemavu wote, maziwa hayo, umekuwa kidume sasa, unakimbia, una troti, akili zimeanza kufanya kazi. Ndio ashudda, hatua ya 9, kuanzia baleghe mpaka utu uzima. Ashudda ni baleghe mpaka utu uzima. Nikiangalia wote hapa ndio tuko hatua ya 9. Thumma litakunu shuyukha. Mwenyezi Mungu hapo anasema kisha ili mje kuwa vizee.
Wa minkum man yatawaffa min qablu, na miongoni mwenu wapo watakao kufa kabla hata ya kufikia huo uzee. Walitablughu ajala musamma, na ili mfikie muda wenu uliopangiwa. Kila mtu kapewa hesabu yake, yani Tupaki huyu miaka yake hii, huyu miaka yake hii, huyu miaka yake hii. Na kuna wengine hata ukifa Mungu kakuonea huruma, sababu utalipikiza mizambi mingine tu, shughuli itakuwa kubwa kule, afadhali ufe haraka karamu isimame. Kwa hiyo ndio hivyo. Alafu mwisho wa aya hii napapenda sana, huwa napigia mstari pale, wala'allakum taqilun, na ili mpate kutumia akili. Yaani Mungu anatueleza stage zote hii silsilatul hayati mpaka hatua ya 10. Tumia akili ujue unatoka wapi, alafu unaelekea wapi, alafu uko hatua ya ngapi. Umepita hatua 8, uko hatua ya 9. Sasa kwa taarifa yako, hii hatua ya 9 ndio ya ule Uislamu tawaan wa kutii. Huku kote ulikuwa Uislamu wa lazima, nenda. Unakwenda unataka utaki, maji yenyewe yanatoka kwa kusukumwa, nenda, unaenda. Unatoka huko tumboni utaki kutoka, unaambiwa toka, utaki, unasukumwa toka, na usipotoka tunapasua tumbo mpaka utoke. Ukifika kwenye utoto ule ushafika mtoto mchanga tena, hutaki kuondoka hapo, unataka ubaki hapo hapo mpaka mama kukuachisha nyonyo inakuwa tabu, mara kaeka pilipili, mara kaeka plasta, yani unataka unyonye. Ukishaacha hapo ndio kidume tena, unaanza kukimbia kimbia, mara kijana. Ukifika kijana ndio umefika bling bling, hutaki kuacha ujana, lakini tayari makunyanzi yanakuja, indicator mvi zinakuja, nakwambia bwana, hiyo mtolee hiyo, mikunyanzi inakuja, mtu hataki kuitikia shikamoo. Yaani unaona kabisa huyu tayari anastahili shikamoo, asante. Asante gani shekhe, wewe unaondoka tu. Hiyo ndio Uislamu wa lazima sasa huo. Mpaka unaondoka ni lazima karhan. Sasa huu Uislamu wa tawaan huko hapa hatua ya 9, umeshabaleghe mpaka kufikia utu uzima. Usisubiri uzee. Uzee anaoelezea hapa Mwenyezi Mungu ni ule uzee tia maji tia maji, kiuno akifanya kazi. Ukija hapo umejitahidi, tunaswali mwenzetu usharukuu kabla hatujarukuu, meno hamna. Meno yangu haya ukinipeleka kwa mganga makoleo nini tabu, lakini nikifikia huo uzee anaotaja Allah, meno haya natema tu rafiki yangu kama njugu vile yanaanguka. Hapo ndio nini, memory card ishachubuka. Mtu anaambiwa mtoto wako amekuja kutizama huyu, mtoto wake wa kiume huyu amekuja, mtoto wangu huyu hapa, umemwona? Nimemwona. Umemkumbuka? Nimemkumbuka. Nani? Mwanaidi. Mwanaidi tena, wakati mtoto wa kiume. Alafu si ajabu huyo Mwanaidi mwenyewe alishamzika. Ndio nasubiri hapo uje useme subhanallah wakati meno una subhanallah, meno hapa hamna, sina. Ni sasa hivi hatua ya 9. Kwa nini tunaharibu hatua hii? Hapa ndio tunaharibu. Nimalizie na hadithi ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rufia alqalam an thalathati, kalamu ya kuandika mema na maovu imenyanyuliwa kwa watatu, au hawaandikiwi kitu. Wa kwanza asghiru hatta yahtalima, mtoto mdogo mpaka afikie balehe. Kwa hiyo hatua 8 zote huko ulikuwa unatesa tu. Kama hujaibaiba 200 200 za mama ndio too late sasa. Huko ulikuwa uandikiwa, hapa chunga adabu yako sasa. Mwingine ambaye haandikiwi tunaambiwa anaimu hata yastaikidha, mtu aliyelala mpaka amke. Ukilala uandikiwi. Kwa kama una dhambi zako subiri, umelala. Wewe wote unazini, maliza huko. Wote unaiba, fanya yako yote. Ukishamaliza ndoto imekwisha, shika adabu yako, ujue umerudi katika kuandikiwa. Wal majnun hata yaqila, na mwenda wazimu mpaka akili irudi. Kwa hiyo kama unataka kumwasi Mungu, subiri uwe mwehu. Ukishakuwa mwehu, wewe fanya unavyotaka. Na wewe mwenyewe sio lazima, usije ukasema ustadhi kasema tukiwa wewe hatuandikiwe, naenda kuchukua ndumu msuba huko Chobingo, niwe mwehu ili nisiandikiwe dhambi. Hamna, hayo madhambi ya makusudi unaandikiwa, na ya pombe. Pombe makusudi, umetumia akili yako kutafuta pesa, alafu unaenda kununua maji ya kuharibu akili hiyo hiyo uliyotumia ili udhalilike tu. Watoto wako, baba unaenda wapi? Naenda chooni, wanakuona unaelekea Jikoni masinki ndio umegeuza nani vyombo, mabeseni ya vyombo umegeuza masinki. Choro baba vipi? Ah, unajua tena sijielewi. Ujielewi kitu gani? Ukichaua unahesabiwa dhambi. Kwa hiyo hawa watatu, ndugu Waislamu, hatua hii ya tisa ndio ya kutengeneza akhera yetu. Alafu bahati mbaya hujui when you are going to live. Nimesikitika, nimeondoka hapa siku mbili tatu, naletewa habari mzee wetu amefariki, yule aliyekuwa anatuhudumia hapa msikitini na Sheikh Said. Na nilipoona ile picha nikalituka. Jumamosi nilikuwa naye, kanikumbatia sana hapa, ananiambia dua, nenda salama. Kumbe maskini amebakiza siku ngapi tu, baghtatan. Lakini alhamdulillah, kuna wazee wengine wakifa hata ulii. Mzee aliyekuwa kashikamana na msikiti, unalia nini sasa? Namwambia Mungu. Kuna ndugu zetu wengine akifa unalia mara mbili, yaani kafa utamizi, alafu kafa mambo yake sasa anayokwenda kukutana nayo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Kwa neema hii ya Uislamu tusisahau kumswalia Mtume Muhammad kama tunavyoambiwa katika Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kheri nyingi ziwaendee makhalifa wetu wanne, hususan Amirul Mu'minin Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, ala Amirul Mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab, ala Amirul Mu'minin Sayyidina Uthman bin Affan, ala Amirul Mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Mwenyezi Mungu awape kheri nyingi sana maimamu na mashekhe waliotangulia na maustadhi waliotangulia na mashekhe wetu ambao wako hai na maustadhi ambao wako hai ambao bado wanapigania hii dini. Na sisi wenyewe tusahau kujiombea kama alivyotuambia, ud'uni astajib lakum rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antal wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar fa aqimis salata inna salata.